Movie yetu ya leo inaitwa Yours Truly. Mimi naitwa Lucy K, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu dada hapa anaitwa Joy, alikuwa zake anatembea barabarani vizuri tu. Sasa kuna msela mmoja hivi akawa amemuona huyu dada ameshika kibegi, so akaenda akakuapua kile kibegi. Basi Joy unaambia alikuwa sio mnyonge, akaanza kumkimbizia mshikaji, na kwa sababu alikuwa ni mjanja sana akamtegea mshikaji sehemu hii hapa. Jamaa anakimbia, nadhani amemwacha Joy, tegwa hapo na jamaa akaanguka. Joy basi akachukua begi lake akaanza kumpiga mshikaji. Sasa kwa nini Joy amefanya hivi na mbona kama vile ni mbabe, tutafahamu mbele. Kuna hii hoteli moja hivi alikuwa anafanya kazi. Sasa kuna jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa ni mteja hapa, amekuja akaanza kumsifia Joy kwamba unaonekana mrembo sana binti. Joy akasema asante. Basi jamaa akawa anataka kumshikashika Joy pale. Joy akamwambia kwamba naomba uniache. Jamaa akasema sasa mbona unakaza? Niambie ni shilingi ngapi? Akahisi kama labda Joy anaweza kuwa cheap, yani kwa sababu ya pesa anaweza akamsikiliza mshikaji. Joy akasema ubaki tu na pesa zako, mimi sihitaji chochote. Jamaa akaendelea kumshika, unaambiwa. Joy akasema jiheshimu kaka, mimi sio kama hao ambao unahisi unawafanyaga haya mambo. Sasa alikuwa amekwaza sana baada ya huyu jamaa kufanya hicho kitu, yani alikuwa amekwazika. So jamaa wakati anaondoka alifuatwa akapigwa ngumi, unaambiwa. Joy ni mdada fulani mbabe sana. So mshikaji alishambuliwa kinoma hapo kwa sababu ni kama alikuwa anamdhalilisha Joy, na akamwambia kwamba wewe iwe mwanzo na mwisho kuweza kuja kwenye hoteli. Jamaa akasema haki ya Mungu, hichi utalipia hichi. Akasema sikiliza, unataka beef mimi na wewe, si ndio? Basi anzisha hilo beef na nimeshakupa onyo, hii ni mara ya kwanza na ya mwisho kukanyaga kwenye hoteli. Umeona? So mshikaji alikuwa amezalilishwa kiivo. So Joy anasimulia hapa, anasema kwamba nimekuja kwenye mji mpya wa Kadona kuweza kutafuta maisha mapya kwa sababu ana past, yani ana mapito ambayo yalikuwa sio mazuri. Huyu dada alifungwa jela kwa zaidi ya miezi 20 kwa sababu alikuwa na nini? Amebambikiziwa kesi, si umenielewa? So tunakuja kumuona kwamba kwenye huu mji ni mpya na amekuja kutafuta maisha, umeona? Sasa unaambiwa alikuwa siku ya leo hapa kwenye hii nyumba ameenda kutafuta kazi kwa sababu ni mpya kwenye huu mji. Amekuja kumuona huyu mzee akasema, samani, nilikuwa nahitaji kazi yoyote, kama unaweza ukanipatia kazi yoyote mimi naweza nikafanya. Jamaa akasema kazi gani? Akasema yoyote, kufanya usafi, kusafisha nyumba, kufua naweza. Jamaa akasema lakini muonekano wako unaonekana huwezi kufanya hizo kazi, wewe ni binti ambaye unaonekana kama ni binti wa mjini. Joy akasema hapana, mimi nipo tofauti. Jamaa akasema siwezi nikajidanganya kwa muonekano huu hapa nikupe kazi ya ndani. Hapana, siwezi, samani. Jamaa kama ameondoka. So amemjudge Joy kwa kutokana na urembo wake huu, akaona huyu anaweza kaa ni mwizi huyu, umeona? So tunakuja kumuona yupo kwenye daladala hapa anasikiliza taarifa kuhusiana na mambo ya serikali. Yani serikali imekuwa ikibania sana ajira kwenye hilo eneo hapo. So Joy anazidi kusikiliza, anaona dah, mbona kama hamna opportunity kabisa kwenye hili eneo. Sasa tunakuja kumuona huyu dada mwingine anaitwa Tokwe, na alikuwa amerudi kutokea kazini, amechoka kinoma, amekaa hapo akaletewa kinywaji na mfanyakazi wao anaitwa Ibiko, wao wanamuita IB. So akasema madam, umechoka, chukua maji. Basi Tokwe anasema dah, kama ulijua Tokwe, nilikuwa nahitaji sana maji. Basi amekunywa hapo na akamuuliza mama anaendeleaje, ana mama yake ambaye ni mgonjwa kwenye nyumba. Basi akamwambia sawa, nashukuru kwa hilo. Basi unaambiwa huku upande wa Joy anakaa kwenye hichi kijumba hapa amejipangia mwenyewe. Basi amekaa hapa anasema dah, yani najaribu kutafuta ajira kila kukicha lakini sipati chochote. Sasa nitakuwa mtu wa kuzunguka hivi hivi kweli? Muone ajira alikuwa nayo haimtoshi na inampatia pesa kidogo sana. Basi anaendelea kujipa moyo kwamba atapata siku moja, umeone. Basi huku upande wa pili unakuja kumuona Ibuko amekuja amemletea list ya vitu ambavyo vimeisha hapo ndani. Tokwe anasema ehe, vitu gani vimeisha? Akasema madam, hapa nataka niende supermarket lakini pia naweza kaongeza chakula kidogo sababu kuna chakula kingine. Basi unaambiwa Tokwe akasema basi usikiza, mimi nipatie list ya supermarket nitakusaidia, alafu wewe utaenda sokoni. Tokwe anasema madam, ndaenda kote usijali. Tokwe anasema hamna, ndakusaidia tu kwa sababu haina haja wewe kufanya mambo yote, unachoka pia, umeona? So unaweza ukaona kwamba hii familia inaishi na watu peacefully, yani ni kama vile yani sio mfanyakazi, anaishi naye kama dada yake vile, umeona? So Tokwe akamwambia, hem, ngoja nipige picha hiyo list ili mimi niweze nikaenda supermarket sasa hivi. Basi Ibi akasema nashukuru sana. Basi naambia baada ya muda tunamuona Tokwe yupo zake kwenye hii supermarket hapa ambayo pia Joy alikuwepo kwenye hii supermarket. Sasa wakati wanazunguka zunguka, Tokwe akawa ameangusha kipochi chake ambacho kina ID zake, kina vitambulisho, kina kadi za benki, umeona? So wakati huo sasa Joy alikuwa anatembea kwenye hiyo shelf ambayo huyu Tokwe alikuwa ametoka. Basi akaiona hiyo Kitambulisho akabeba, umeona, akachukua hicho kipochi na maanisha. So akawa ameangalia ni cha nani, akawa ameangalia japo hizo ID aone sura ni ya nani, labda atamuona hapo na atamrudishia. Basi akawa amegundua ni yule dada ambaye alikuwa amepishana naye hapo. Basi huku upande wa pili unaambiwa Toko anajaribu kulipia. Huyu mhudumu anasema kwamba unatakiwa ulipie kwa kadi, umeona, ama cash. Anasema mbona sioni hivi, nimeacha nyumbani pochi yangu, mbona sioni? Akasema naweza nikatuma kupitia kampuni yako moja kwa moja kwenye simu. Huyu dada akasema hapana, ni lazima uweze kulipia hapa hapa cash ama uweze kulipia kwa benki, umeona. Basi unaambiwa Toka akasema usijali, sijui nimeangusha wapi hii pochi maskini. Basi akawa ametokea Joy akasema madam, ni wewe huyo hapa, hii hapa ni pochi yako. Akasema aisee, hey, siamini kama umeweza kunirudishia hii picha. Akasema nimeiona kwenye shelf ulikuwa umeangusha pale. Akasema ni unajua hii kwenye hii pochi kulikuwa na vitu gani muhimu, nashukuru sana, sijui ningevipata wapi. Joy akasema usijali, umeona. Basi akawa ameondoka zake. Basi tunamwona Toko akawa ametoa zake hiyo kadi, basi akawa amelipia. Basi wakati anajiandaa kuelekea nyumbani, huko kwenye gari anaweka vitu vyake, mara moja Joy akawa anapita kwenye hilo eneo hapo na akamkumbuka akasema, hey, samani samani, by the way sijajua hata jina lako, unaitwa nani? Nashukuru kwa ulichonifanyia. Akasema mimi naitwa Joy. Akasema wow, ndio maana nimepata joy siku ya leo, sijaweza kupoteza kitu, yani umenipatia joy kwenye maisha yangu. Akasema nimependa sana kuku ona na mimi naitwa Tokwe. Akasema nimeona kwenye ID zako unaitwa Tokwe. Akasema okay, sawa, sikiza nikwambie kitu, basi naomba nikupeleke hata nyumbani kwa hicho ulichonifanyia. Basi unaambiwa Joy akasema hapana, niko sawa, usijali. Akasema jamani, nataka nikusaidie kwa hilo tu, kwa sababu itakuwa ni shukurani kwako, I mean shukurani kwangu kwa ulichonifanyia. Akasema usijali, wewe endelea tu na mambo yako na nashukuru pia kuweza kukutana na wewe. Basi akaambia hapana, na insist tuondoke wote nikupeleke hata nyumbani. Basi unaambiwa Joy akawa amekubali kweli, akawa amefikishwa mpaka anapoishi. Joy amerudi hapa na akasema kwamba maisha baada ya kutoka jela yamekuwa ni magumu sana, kwa sababu maisha yake na kazi anayofanya haimuingizii pesa ambayo yeye anahitaji, umeelewa? So upande wa pili nakuja kuona leo Toko amemfuata Joy alipomfikisha pale siku ya jana, amempigia simu toka nje, Joy ametoka. Akasema ah, wewe tena? Akasema ndio rafiki yangu, akawa amemkumbatia akasema nimekumisi sana, alafu nilikuwa sina mtu mwingine wa kuongea naye. He? Joy akawa anashangaa kwa nini? Akasema ya nimekumisi kwa sababu mimi sina mtu wa kuongea naye bwana. Akasema okay sawa, naambia. Akasema nilikwambia ujiandae kwa sababu kuna sehemu tunataka tutoke. Akasema tutoke kwenda wapi? Akasema naenda kufanya vipimo kwa ajili ya joo langu la graduation. Kwa hiyo naomba uweze kunisindikiza, sina mtu mwingine wa kumpigia simu. Umeona? Basi tunamuona Tokwe ameshatengeneza rafiki baada tu ya siku moja. Basi Joy akasema haina shida, basi tuondoke. Wakawa wamepanda gari wameondoka. Basi alivyorejea nyumbani leo amepigiwa simu kwenye kampuni ambayo alienda kuomba kazi. Kampuni linasema kwamba una rekodi mbaya, kwa hiyo hutakiwi kabisa kuweza kuapply kazi tena kwenye kampuni yetu kwa sababu tumekukataa kwa sasa hivi. Basi Joy anasema kwamba naomba mweze kuniangalia kwa upande wa pili, mimi naweza nikafanya kazi hiyo vizuri. Kampuni ile inawaambia kwamba haiwezekani kwa sababu ya rekodi zako. So rekodi gani? Ni rekodi za yeye kuwa jela. So anajilaumu, anasema da, yani nitakuwa naishi na hichi kitu kila siku, maskini ya Mungu. Sasa alienda jela kwa sababu gani? Tutafahamu mbele pia. So hapo ameshakatishwa tamaa na anazidi kusema kwamba Mungu, kweli mimi ni mtu wa kuteseka kila siku hivi eh? Lini ndapata kazi mimi? Lini ndaweza kutengeneza maisha yangu tena mapya? Umeona eh? Basi huku upande wa pili unakuja kumuona Tokwe amekuja tena nyumbani kwa Joy leo, umeona eh? Na amesema kwamba kumbe unaishi sehemu classic hivi. Basi unaambia Joy anasema hamna bwana, mimi najua unaishi sehemu nzuri, kwa hiyo hii sehemu ni ya ovyo tu kwako. Akasema usiseme hivyo wewe, unajua mimi nasoma Netherland na Netherland chumba ninachokaa nilichoanzia maisha huwezi kuamini, ni kichumba cha ajabu sana. Kwa hiyo wewe unaishi ki presidential hivi, usiseme kabisa unaishi sehemu mbaya, hapana, ndo hatua za maisha, umeelewa? Na wewe umeanza vizuri sana, ili eneo ni zuri. Basi akanamsifia sana Joy hapo, na Joy akanapata japo faraja. Basi akamwambia kwamba nilikwambia siku ya jana tunaenda kuangalia movie, si ndio? Akasema movie, nishasahau. Ni wapi tena? Akasema nilikwambia tunaenda nyumbani kuangalia movie, kwa hiyo jiandae tuondoke. Basi unaambia Joy kama amejiandaa kweli hapo, wakawa wameondoka. Sasa hii ni siku nyingine pia ambayo tunamuona Toko amekuja kwa Joy hapa na alimwambia kitu. Akasema ulifikiria kitu changu? Joy akasema ah, sijajua kwa nini umefanya hivyo. Akasema ndio, mimi na siku kama mbili tu naondoka zangu kwenda Netherlands kwa sababu nasoma. Alafu mimi nahitaji wewe uweze kumlea mamangu pale nyumbani na unilindie pia nyumba mpaka kakangu ataporejea. Na kuamini sana wewe ndio rafiki pekee niliye naye hapa. Unaambiwa hawana hata wiki eh. Sasa hichi ni kitu ambacho kikaanza kumshangaza Joy kwamba huyu dada kwa nini amemwamini haraka hivi. Akasema atafikiria kuhusiana na hilo. Basi unaambiwa siku ya leo baada ya kujifikiria sana Ikabidi tu Joy aweze kufungasha virago vyake na aje hapa kwenye hii nyumba ya kina Tokwe kwa sababu alikubali kufanya hiyo kazi. Basi amekuja hapo kwa mara ya kwanza na anasema labda hii itakuwa ni beginning mpya ya maisha yake. Amekuja hapo wakaanza kupiga story sasa na Joy siku nyingine hapo, na Joy anamwambia kwamba mimi naondoka kesho tu, sasa nategemea kabisa familia yangu itakuwa kwenye mikono salama. Akasema najaribu, akasema hamna ujaribu, mimi nakuamini wewe bwana. Umeona? So akawa anapiga story nyingi sana hapo na maisha yakawa yanaendelea hivyo. Basi unaambiwa siku ya leo tunamuona Joy ameanza kazi na alikuwa anamhudumia mama yake na Tokwe hapa. Mama yake na Tokwe anasema wewe umetokea wapi? Akasema mimi nimetokea sehemu tofauti kabisa na Kaduna. Akasema ah, kweli umezaliwa Lagos? Akasema hapana, sijazaliwa Lagos. Akasema okay, basi unaonekana ni binti ambaye umefundishwa vitu vingi sana, unaonekana una roho nzuri. Umeona? Hajui kwamba huyu dada aishai kwenda jela, umeona, lakini anamsifia sana hapo na wakaendelea kujuana zaidi. Sasa siku ya leo tunakuja kumuona mshikaji wetu mmoja hivi anaitwa Derek. Huyu ndo kakake na Tokwe, na alivyoingia Joy hapa akasema hey, wewe ndo Derek? Jamaa akasema yeye, unanijua eh? Mimi ni kakake na Tokwe. By the way, wewe unaitwa Joy eh? Akasema ndio naitwa Joy. Akasema wow, nimefurahi sana kuona na nashukuru kwa kuweza kumjali mama yangu, nimesikia taarifa zako ni nzuri. Basi Joy akasema sawa, nashukuru sana sana. Umeona eh? Basi unaambiwa jamaa yetu akaa amemuita leo Joy akamwambia kwamba Joy, unajua kutembesha gari? Akasema ndio najua. Akasema da, vizuri sana kwa sababu kesho nitakuwa busy sana, alafu inahitajika mama yangu apelekwe hospitali na nilikuwa na hofu sana kama hujui kutembesha gari nani angempeleka. Akasema ndio, kwa hiyo kesho jiandae utampeleka mama yangu hospitali mwenyewe. Akasema sawa, nashukuru. Umeona? So maisha kana yanaendelea kwa design kama hii hapa, na siku ya leo unaambiwa ilikuwa ni siku ambayo Joy alikuwa amechelewa kurudi nyumbani na akamkuta Derek amekaa, akasema ah, hujalala mpaka sasa hivi? Akasema ndio sijalala. Akasema ah, mimi nitegemea utalala mpaka sasa hivi mwanamke. Akasema hamna, nilikuwa zangu na kazi nyingine. Hakujua kwamba Joy anafanya kazi kwenye ile hoteli, kwa hiyo anachelewa pia kurudi nyumbani. Basi leo kuna mbio amekaa anamsomea kitabu mamake na Tokwe. Mamake na Tokwe anafurahi kweli kweli kwa sababu anamwona huyu binti ni mzuri. Unajua wamama akishakupenda mara moja basi anakupenda tu. Basi akawa amemsomea sana kitabu hapo na wakawa wanapiga story nyingine za maisha. Leo tunamuona Ibuko, yule mfanyakazi wa hii nyumba, alikuwa ametoka zake sokoni na ameshushiwa mizigo yake hapa na huyu dereva wa hii gari, akawa amepelekewa mpaka pale nyumbani, na walikuwa wamekubaliana kwamba unajua mtu mkisema kwamba mimi nakupatia 20,000 na yeye alisema 25, mkabageni, akakubali 20,000. Basi mshikaji alikuwa amekubali pesa aliyo bargain, lakini alivyoona amewasilisha huu mzigo kwenye nyumba nzuri, akamwambia sikiliza wewe, hii pesa haitoshi. Ibi akamwambia kwamba wewe, si tumeshakubaliana kwamba nitakupatia hiyo pesa na tulibagain ukakubali. Jamaa akasema wewe, nilikubali kwa sababu sikujua unaenda wapi, lakini jumba zuri kama hili hapa, yani wewe ni wa kubagain unakaa nyumba nzuri kama hii. Akasema ah, hiyo sio tatizo langu mimi, uzuri ushakubali pesa kwanza. Akasema hamna ise, ongeza hiyo pesa. Wakaanza kuvutana hapo. Sasa unaambiwa ametokea Joy, akamwambia wewe vipi, kitu gani kinaendelea hapa? Akasema aisee madam, huyu hajalipa pesa yangu ya kutosha. Akasema ibi hujampa pesa? Akasema nimempa pesa, tulibageni vizuri. Sasa hivi nashangaa eti anasema eti hawezi kuchukua hiyo pesa kwa sababu naishi kwenye nyumba nzuri, kwa hiyo nataka nimpatie pesa kamili. Lakini tulibageni, alikubali. Umeona? Basi Joy akasema sikiliza, kama mlibageni na akakubali, basi wewe hebu mwachie huyo mtu, tupe mizigo yetu sisi. Jamaa akaanza kuleta mdomo mdomo, basi unaambiwa Joy akamsukuma mshikaji, kamweka kibao. He, jamaa kama ameshika, ah, umenipiga. Umeona? Wakawa wametokea sasa huku Derek pamoja na security wake. Jamaa akasema aisee, nyie ndo wafanyie kitu kibaya sana. Joy akamwambia wewe jaribu uone. Jaribu, chukua mzigo uone nitachokufanya hapa. So tunaona Joy ameanza kuonyesha ubabe wake hapa na security akawa ametokea akasema Joy nini? Hem, tulieni, tulieni kwanza basi. Umeona? Basi huyu jamaa akaambiwa na huyu security kwamba wewe si ushalipwa? Akasema ndio, lakini sijalipwa pesa ya kutosha. Akasema kama umelipwa, chukua vitu vyako ondoka mzee. Umeona? Basi Derek anashangaa tu kwamba Joy ameweza kufanya kile kitu kwa mwanaume, sio kawaida kwa mwanamke kufanya hivyo. Akawa amemuita leo. Amwambia kwamba kwa nini umefanya kile kitu? Kwa nini umeonyesha ugomvi? Basi Joy akasema kwamba siwezi nikamuona mwanamke anaonewa alafu mimi nikamwacha tu. Nilikuwa namuonyesha jamaa kwamba hataki kufanya kile kitu alichofanya. Jamaa akasema well, umefanya kitu kizuri lakini naona kama vile umevuka mipaka. Akasema saa mimi siwezi nikamruhusu kuona mwanamke mwenzangu anaonewa kwa kitu ambacho yeye ndo alikuwa na haki nacho. Jamaa akasema punguza bana hizo hasira, siku nyingine zitakupeleka sehemu mbaya. Hajui kwamba hizo hasira pia zishampeleka jela. Basi unaambiwa maisha kana yanaendelea, na leo unaambiwa Joy alikuwa amechelewa kurudi. Muone, na akaulizwa na mshikaji kwamba umetoka wapi? Basi jamaa akamwambia kesho mimi naenda zangu Abuja. Kwa hiyo make sure una Take mama yangu na usilete ugomvi tena kama siku ya jana. Umeona? Joy akasema haina noma saa. Basi jamaa akawa ameondoka. Basi unaambiwa leo huku jamaa amemleta mama yake chumbani na mama yake akasema kwamba kijanangu, najivunia sana wewe kwa sababu umekuwa ukifanya kazi sana. Jamaa akasema mama, nafanya hii kazi ya wanasiasa lakini ni kazi ngumu sana. Mama yake akasema mimi nakuamini wewe, babako alikuwa ni strong na wewe lazima uwe strong. Umeona? Huyu jamaa yetu Derek bwana ni mwanasiasa. Kwa hiyo ana mambo mengi sana ambayo yanahusiana na government na unajua mambo ya government inakuwa na vitu vingi sana. Basi mamake anamwambia kwamba mimi nakuamini utakuwa kiongozi mzuri siku zote, kwa hiyo make sure unafanya vizuri. Umeona? Sasa huyu jamaa sijui alikuwa na cheo gani, maybe ni mbunge na vitu kama hivyo hapo. Basi unaambiwa hapo akawa amemwahidi mama yake kwamba atapambania na atakuwa mwanasiasa mzuri. Basi leo huku anamkuta Joy anaangalia zake TV na jamaa akakaa hapo. Joy akamwambia kwamba saa nimetoka kuangalia taarifa za habari zinakuongelea vibaya sana. Kwa nini? Mbona umekaa kimya na watu wanakuongelea vibaya kama hivi? Jamaa akasema unadhani mimi nitafanya kitu gani sasa? Watu wamedecide kuongea hivyo. Joy akasema hamna, unaweza ukafanya kitu. Ukiendelea kukaa kimya na uchaguzi unakuja, utaonekana kama wewe ni mbaya, lazima uongee kitu. Jamaa akasema kitu gani mimi ndaongea? Umeona? Basi Joy akaanza kumpa madini hapo kwamba unahitajika kuweza kuwa na watu ambao watakusimamia kwenye mambo ya media, yani uweze kuandaa press zako, uweze kuandaa taarifa zako nzuri, uweze kuangalia ni changamoto gani ambazo wao wanakusemea, madhaifu yako wewe uweze kuyatengeneza kwenye mazuri ili watu wako pia waweze kuamini. Umeona? So Joy akaanza kumpatia madini mengi sana mshikaji, na jamaa akasema mbona unaongea vitu ambavyo ni vikubwa sana? Umevijulia wapi hivi vitu? Joy akasema kwamba mimi ni mtu ambaye nimesomea mambo ya habari, kwa hiyo sikufanikiwa kumaliza lakini najua vitu vingi. Basi jamaa akasema kwamba hem, jaribu kufanyia hiyo kazi vitu ambavyo umeniambia afu tuone inakuwaje. Basi unaambia kweli mara moja Joy akaanza kufikiria kitu ambacho kinaweza kumsaidia huyu jamaa yetu Derek kwenye mambo yake ya uongozi, umeona, yani siasa. Basi unaambiwa kama kawaida yake leo ameenda jogging na anajisemea kwamba lazima niwe na maisha mapya, umeona? Basi leo tunaona jamaa yetu Derek ameingia nyumbani hapa, anamkuta Joy amelala, akawa amekaa hapa na alikuwa na furaha kinoma. Basi akamwamsha mara moja hapo. Joy akawa ameamka akasema, sasa samahani, nilikuwa naangalia taarifa ya habari nikapitia usingizi. Jamaa akasema vipi kwenye hiyo taarifa habari, umeona taarifa mpya? Akasema hapana, zipi? Akasema tumefanikiwa. He? Joy akawa ameshangaa. Akasema hujaona kwenye taarifa za habari wanaongea kuhusiana na sisi tu. Akasema siamini aisee. Jamaa akasema ni sijaamini kama Joy ungeweza kufanya kile kitu aisee. Yaani unajua sijategemea kabisa. Kila kitu kimeweza kufanya kazi kama ulivyokuwa umesema. Sasa hichi ni kitu ambacho kimezidi kuniaminisha kwamba wewe nakuhitaji sana kwenye timu yangu. Joy akawa ameshangaa, mimi? Akasema ndio. Akasema saa huwezi kuamini hichi kitu kilivyonipatia faraja. Nilikuwa natamani sana nafasi kama hii. Nashukuru. Jamaa akampatia mkono akasema kesho utaungana na mimi kwenye vikao vyangu tuweze kufanya vitu ambavyo ni sahihi. Basi unaambiwa jamaa akaambia nyanyuka hapo, usilale kwenye kochi, nenda kalale kitandani kwa sababu mara ya mwisho nimelala hapa mimi niliumia sana. Umeona? Basi unaambiwa Joy akawa amefurahi sana, anasema aisee, Mungu kweli umejibu maombi yangu baada ya miaka mingi kuomba. Umeona? Akawa amemtoa leo out Joy na akamwambia kwamba Joy, hivi unajua kwamba uongozi wangu wote unakuongelea wewe kwa kazi ambayo umeifanya ndani ya wiki moja. Hebu imagine tungekuwa na wewe kwenye mwezi mzima ingekuwaje? Joy anasema sasa nashukuru sana. Akasema hebu nipatie story yako kidogo. Basi unaambiwa Joy akaanza kusema kwamba yeye hakufanikiwa kusoma, aliweza kusoma kidogo na baada ya kukosa ada akashindwa kujiendeleza mambo ya alishia kwenye diploma kufikia mambo ya degree huko kwa sababu alikosa ada. Umeona? So anasema kwamba yeye ana diploma. Umeona? Basi akawa amekuja huyu mfanyakazi hapa na akamuuliza vipi, mbona jana uliwahi kuondoka sana wewe? Umeona? Basi wakawa wanaongea vitu kama wanajuana vile. Jamaa yetu Derek akawa ameshangaa, akasema vipi, unamjua huyu dada? Akasema ndio, mimi nafanya kazi hapa. He? Derek akasema unafanya kazi hapa? Akasema ndio, nafanya kazi hapa. Wewe hujui tu. Umeona? Basi jamaa akasema kwamba ustahili kufanya kazi hapa kwa kitu ambacho unacho kichwani, unatakiwa kuwa sehemu nyingine kubwa zaidi. Basi Joy akasema nashukuru. Umeona? Basi siku ya leo unaambiwa Joy aliambiwa alete nyaraka zake, alete vyeti, lakini pia alete CV yake ili jamaa aweze kuhakikisha kwamba anampatia ajira. Umeona? Basi Joy unaambiwa kama amekuja hapo, ameleta mafaili yake, akasema kwamba hizi hapa ni uliniambia nilete, lakini pia nimetuma kwenye email. Jamaa akasema okay, ungeniambia tu umetuma kwenye email usingekusumbuka kuja hapa. Akasema nimeona nikuletee pia uweze kuziona. Jamaa akasema okay, ndatuma kwenye baadhi ya media ziweze kuangalia uhusika wako. Umeona, afu atakupa majibu. Basi Joy akasema poa, mimi naenda nyumbani kumwangalia mama. Basi jamaa yetu akamwambia haina noma. Basi unaambiwa baadaye hapa amefika Joy na jamaa yetu alikuwa amekaa sebleni hapo. Akamwambia Joy, samani, umetoka wapi? Bila shaka umetoka kwenye kazi yako ya pili, si ndio? Basi Joy akasema ndio. Akasema wanakulipa shilingi ngapi? Akasema wanalipa 70K naira. Akasema 70K naira? Mbona ni pesa ndogo sana? Akasema lakini inanitosha mimi kulipia vitu vyangu na kufanya maisha yangu mengine yaendelee nikichanganya na huu mshahara mnaonipa.
Basi jamaa akawa kama ameidharau hiyo pesa na Joy akawa amepata hasira, akasema kwamba usinijaji pesa unayoipata, hujui mimi nimepitia maisha gani, hujui kabisa. Kwa hiyo naomba uniache kitu ambacho mimi nakifanya na ukiheshimu pia. Basi jamaa akawa ameamka akajua Joy ameshapata hasira, akamwambia sikiliza Joy, nenda kapumzike, unaonekana kama umechoka sana. Basi Joy akawa ameondoka. Naambiwa leo asubuhi na mapema jamaa yetu akawa anajua Joy anaenda zake jogging, basi naye amevaa nguo zake za mazoezi hapa, akasema uko tayari tuondoke zetu? Joy akawa ameshangaa, twende wapi? Jamaa akasema naenda kukimbia na wewe. Akasema kukimbia na mimi? Akasema ndio, tukakimbia pamoja au utaka kukimbia na mimi? Umeona sasa akati anataka kuondoka, jamaa akamwambia mlinzi wake kwamba oh, usinifuate, usinifuate, mimi niko sehemu salama, wewe endelea kukaa hapa nyumbani kunywa chai. Basi akawa ameenda zao jogging. Tunamwona Joy amelala kwenye apartment yake huku, akawa anawaza sana maisha yake yanakuwa vipi na mpaka hapo alipofikia. Basi hodi ikawa imepigwa kwenye apartment yake, akasema nani? Mbona usemi wewe ni nani? Umeona? Basi akawa amejihami, unafahamu maisha yake siku zote ni kama vile ana historia mbaya, akawa amechukua kiatu kwa ajili ya kujihami. Ameenda anafungua anamkuta ni Ifemi. Basi akatupa kile kiatu pembeni akamkaribisha. Basi Ifemi ameingia hapo na amekuja na kama hicho kisanduku fulani hivi kama kina chakula hivi. Basi anakuja kumuona yuko na Derek. Derek akamwambia Ifemi kwamba oya, nadhani wewe unaweza ukaenda ukapumzika sasa, mimi niko salama sasa hivi. Basi Ifemi akasema sawa bosi, akaondoka. Joy akawa ameshangaa kumuona jamaa yetu hapa Derek, akamwambia karibu. Akasema since hutaki mimi nikutoe out siku nyingine, basi nimeona nikufuate mwenyewe. Si umeelewa? Basi wakawa wamekaa hapo, wameandaa hicho chakula ambacho walikuwa wamekileta na wakaanza kula na kupiga story nyingi sana. Basi Joy akawa anajisemesha kwamba kuna watu bana wamelelewa kwenye familia nzuri sana. Yaani sio tu Tokwe ambaye amenifanyia mambo mengi mazuri, bali pia hata huyu Derek anaonekana na tabia nzuri, japokuwa ni kiongozi ambaye ana nguvu na ana pesa, lakini bado amelelewa kwenye familia nzuri, umeona, yenye furaha na upendo. Basi ni kweli jamaa yetu tunavyoona anarudi nyumbani na kisha mama yake amelala salama, anamfunika. Yaani ni upendo mwingi sana. Basi leo huku anafuatwa na nani? Anafuatwa na jamaa yetu Ifemi, anamwambia kwamba umeona email ambazo umetumiwa? Akasema email gani? Akasema ah, nadhani nimesha kuforwardia, unaweza ukaziangalia. Akasema haina noma, nitaangalia. Umeona ni kuhusiana na majibu ya Joy na kazi alizoomba. Basi jamaa ameziangalia, ameangalia yale majibu yote na akawa gundua kuna kitu ambacho sio kizuri. Basi leo unaambiwa kama amemuita nani? Amemuita Joy. Joy amefika hapo, jamaa akamwambia kwamba hebu angalia hizo email hapo ambazo zimetumwa. Basi unaambiwa Joy alivyoangalia akawa ameona kwamba yale makampuni yote yamekataa kuweza kumwajiri kwa sababu ana kesi ambayo ilishai kumpeleka jela. Jamaa akasema mbona kuniambia mambo yote? Kwa nini ulinificha? Umeona? Sasa Joy akawa amestaki hapo baada ya kuona dah, nilihisi maisha yangu yameshakuwa mazuri, lakini kumbe tena tunarejea pale pale. Yani kwa nini hichi kitu kinanitafuta kila siku? Jamaa akasema kwa nini hukuniambia kwamba wewe ni mhalifu? Kwa nini ukusema hicho? Basi alivyosema hivyo, unaambiwa Joy akawa amepata hasira kinoma. Akashusha PC, akawa moja kwa moja ameondoka. Jamaa akampigia simu mdogo wake Tokwe. Anamwambia Tokwe, ulimpata wapi huyu mwanamke? Ulimpata wapi huyu Joy? Tokwe anasema kwamba alinisaidia kwa sababu niliangushaga mimi ID zangu, lakini alinipatia na alinifuata akanipatia. Angekuwa mtu mwingine angekimbia nazo. Jamaa akasema mtu akikusaidia kwenye vitu kama hivyo umwamini, unamwamini, upo na mama yako mgonjwa nyumbani, unamleta aje kumwangalia mama yetu mgonjwa na ana kesi iliyompeleka jela, angemuua mama yetu ingekuwa vipi? Basi akaanza kumlaumu sana Tokwe kwa kuweza kumkutanisha na nani, na Joy. Basi huku upande wa pili unamuona Joy amepata hasira, akawa amepaki kila kitu kwenye ile nyumba na alikuwa anataka kuondoka kwa sababu mambo yalikuwa sio mazuri tena. Mama yake na Tokwe leo amekaa hapa na jamaa yetu Derek akawa amekuja kukaa na mama yake. Ni siku kama tatu zimepita, akaanza kumuuliza hivi, mbona sijamuona Joy kwa siku hizi? Jamaa yetu akasema ah, Joy amesema anaomba break kwa sababu anafanya kazi sehemu nyingine, kwa hiyo alisema kwamba anahitaji kupumzika kidogo. Umeona? Basi mama yake akasema okay, lakini hajaniambia mimi. Jamaa akasema maybe alikuwa na mambo mengine kichwani, si unajua tena mtu na mambo mengi. Basi kumbe alikuwa anafichwa huyu mama kwamba Joy alipatwa na kesi fulani na ameona hataki tena kukaa kwenye nyumba. Basi huku Joy anatembea leo ana hasira kinoma. Kumbe jamaa yetu Derek alikuwa anamfuatilia na akamuita leo, Joy, hebu ingia kwenye gari mara moja. Umeona? Basi Joy akawa ameingia kwenye gari hapo. Jamaa yetu akasema kwamba kwa nini umeondoka nyumbani na uji tena? Umeona? Joy akasema si ushanifukuza kazi, mimi sifanyi tena kazi kwako, kwa nini nije? Akasema mama nakuulizia muda wote. Akasema well, mwambie kwamba mimi sipo na nyie tena. Akasema itakuwa ni vizuri kama utaenda kumwambia mwenyewe, kwa hiyo hichi ni kitu ambacho utakifanya mwenyewe, sio mimi. Basi unaambiwa leo Joy amekaa huku mamake na Tokwe anampigia simu sana. Sasa ilikuwa sio kitu kizuri, mtu umeishi naye vizuri alafu haumpatii taarifa zozote. Ikabidi leo amfate, umeona? Na amemfuata huyu mama hapa, akawa amepiga naye story, mama yake akamwambia kwa nini wewe ulinikimbia ukuniambia mambo ya wewe kuondoka? Umeona? Basi Joy akawa amemficha. Baadaye amelala hapo, akawa amejikuta amelala kwenye hichi chumba cha huyu mama, na alivyoshtuka baadaye mama yake na Tokwe akamwambia kwamba nimeshapata taarifa zako, hebu niambie, usinifiche kitu chochote. Joy akaanza kumwambia ukweli kwamba mama, mimi nilikuwa nahangaika sana kupata elimu yangu na nili struggle sana kuweza kusoma. Sasa nilipofanikiwa nilipata kazi kwenye sehemu moja baada ya elimu yangu hiyo hiyo ndogo kuweza kukubaliwa sehemu, nikaajiriwa vizuri tu. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, nilikuwa nafanya kazi vizuri na nilikuwa nalipwa pesa. Sasa huyo mtoto wa mwenyewe kampuni alianza kunitamani na akaniambia kwamba anahitaji kuwa na mimi. Basi mimi nikamwambia kwamba mimi siko tayari kuwa na yeye. Basi kuna hii siku ambayo tulikuwa tunafanya kazi muda mrefu sana, umeona umepita, na ilikuwa ni usiku. Huyu jamaa alitaka kunibaka baada ya kuona kwamba ni usiku tumebaki wenyewe. Sasa mimi kama mwanamke nilijitetea, nikaanza kumpiga mshikaji na nilimpiga nikamuumiza na mimi nikakimbia. Sasa baada ya hapo, kwa sababu wao wana pesa na wanajuana na watu wengi kwenye serikali, basi wakanitengenezea kesi ya kwamba mimi nimeweza kumdhuru yule jamaa na kesi yangu ya yeye kutaka kunibaka ikawa imefichwa. Umeona? Ikaonekana kama mimi nitaka nimdhuru na sijui kama nitaka niibe na vitu kama hivyo hapo. Basi wakanipeleka jela, nimekaa zaidi ya miezi 20. Umeona? Basi unaambiwa huyu mama akawa amejisikia vibaya sana na akasema kwamba tokea hapo maisha yangu yamekuwa ni mabaya sana kwa sababu hiyo kesi ya mimi kukaa jela inanitafuna kila siku. Watu wananiona mimi mbaya, umeona? Na sijawahi kupata ajira tokea hapo. Nimekuwa nikihangaika na nikifanya kazi sehemu za ajabu ambazo sistahili hata kufanya kazi kwa sababu nimesoma mimi. Umeona? Basi huyu mama akamwambia kwamba pole sana, umeona? Basi unaambiwa taarifa zikawa zimeenea sasa kwenye nyumba nzima hapo, na leo Joy anasema kwamba na imani siku moja mambo yangu yatakaa sawa tu kwa sababu Mungu yuko na mimi. Basi unaambiwa leo ilikuwa ni siku ambayo ameitwa sasa hapa Joy na familia nzima imekaa hapa, na jamaa yetu Derek akamwambia kwamba kaa hapo, tunataka tuongee na wewe. Basi amekaa hapo na jamaa yetu Derek akasema tumeshatafuta mwanasheria ambaye atasimamia kesi yako na utapata haki yako, lakini kama ulikuwa ufahamu yule kijana ambaye ulimpiga alifariki dunia. Basi unaambiwa Joy alivyosikia hivyo akaona ni kidonda chingine sasa, yani ameshakikwangua. Maumivu yakaanza mapya kwamba yule kijana aliyeshambuliwa alipelekwa hospitali na kumbe hakupona. Basi akawa amejisikia vibaya sana, akawa ameondoka, amerejeshwa nyumbani na Derek hapo. Haongei, unaambiwa amekaa tu kimya, ana uchungu kinoma. Basi ikawa imemuumiza sana. Jamaa yetu alivyomfikisha akamwambia kwamba usijali, kila kitu kina mwanzo na mwisho. Kwa hiyo alianzisha yeye, kwa hiyo wewe ni kama ulimaliza. Kwa hiyo usijali, usijione kama wewe ni mtu mkatili. Umenielewa vizuri na nitakuwa na wewe kwenye kila kitu. Basi akawa amemkumbatia na amempatia moyo. Basi siku zikawa zimezidi na leo Ibi anaulizwa kwamba hivi Joy amekuja hapa mara mwisho lini? Akasema du, Joy ni kama na siku 3 sijamuona hapa. Basi jamaa akasema okay, sawa, ni siku 3 na mimi sijawasiliana naye, inabidi nimfuate nijue hali yake ikoje. Basi leo amekuja kwa Joy huku Joy alikuwa afungui mlango amejifungia. Basi akawa ameondoka. Siku nyingine amekuja na mama yake kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba labda Joy atatoka akimuona mama yake na Tokwe. Basi mama yake amekuja amemuita hapo, kweli Joy akawa ametoka. Na akamwambia kwa nini unatufanyia hivi Joy? Kwa nini sisi tunakupenda? Kwa nini unatufanya tunaumia kila siku? Basi wakawa wamerejea nyumbani, muone, yani wakawa wameenda nyumbani kwa kina Derek kule. Basi leo naambiwa ilikuwa ni siku ambayo mama yake na Joy, mama yake na Tokwe amemuita Joy hapo na akamwambia kwamba kuna kitu ambacho nataka nikwambie, umeona email zako? Joy akasema email zangu kwa nini mama? Akasema hebu angalia email zako. Basi naambiwa ameangalia email amekuta bwana ameajiliwa, muone. Basi unaambiwa akafurahi sana, akasema mama siamini hichi kitu. Basi mama yake na Tokwe akasema kila kitu kina mwanzo na mwisho wake, sasa mwisho umeshafikia. Angalia sasa umeshapata ajira na unaenda kuendeleza masomo yako Netherlands, muone. Basi tunamuona ni kwamba Joy anaenda kuungana na Tokwe ambaye yuko Netherlands kwa ajili ya kuweza kumalizia elimu yake na aje kufanya kazi sasa. Na hiyo kazi ataanza kufanya online pia. So naambiwa akawa amefurahi kinoma, muone, alikuwa hana namna ya kuweza kueleza hisia zake. Basi amekaa leo kuna jamaa yetu Derek, na Derek akamwambia kwamba naomba unisamehe kama uliona kama nimekujudge mwanzo, lakini mimi naelewa. Mimi nishaikuwa jela, muone. He, Joy akawa ameshangaa, ushakuwa jela? Akasema yeah, sio kwamba mimi nilifungwa, hapana, babangu alikuwa jela na mimi na mamangu tulikuwa tunaenda kumwangalia. Sasa nilikuwa naona mazingira ya jela, hakuna mtu yote ambaye anastahili kuwa jela kwa yale mazingira ambayo niliyaona mimi. Kwa hiyo sihitaji sana kukujudge, lakini nakupa pole kwa yote ambayo umepitia na nakuahidi kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Nenda kasome, maliza kusoma, uje kuanza maisha yako mapya kabisa. Basi unaambiwa jamaa kama amemwambia maneno mazuri sana Joy na akamkumbatia. Sasa ghafla, kwa sababu nafahamu Derek alikuwa ni kama anahisia na huyu dada, basi wakaanza kukisiana hapo. Na jamaa yetu akamwambia kwamba nakupenda sana, umeona? Basi Joy akawa amefurahi kinoma. Basi leo kulikuwa ni siku ya wanawake duniani na jamaa yetu anamwambia Ibi kwamba vipi kesho siku ya wanawake duniani inakuwaje? Akasema kwamba ndio saa, na niambie unataka kula nini? Akasema no, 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 nataka kula nini? Nyie ndo siku yenu, kwa hiyo mimi nitakuwa chef, yani mimi nitawapikia, kwa hiyo tulia tu kama ulivyo.
Basi unaambiwa Ibuka akasema da, napenda sana bosi ulivyo, umeona. Basi kweli unaambiwa leo jamaa yetu amepika hapo, ilikuwa ni siku ya wanawake duniani na akawa amekaa na familia yake hapo, amewatreat vizuri, umeona. Basi tunaweza kaona ni upendo ambao unaendelea hapa. Basi siku zikawa zimezidi kwenda na Joy akawa mpenzi rasmi wa jamaa yetu Derek ambaye ni mwanasiasa. Basi unaambiwa ameingia leo ofisini hapa, anamwambia Ifem kwamba wewe wenzio wanapata chakula kule na wewe ukiwawahi utaweza kupata chakula. Basi Ifem anasema ya madam, ngoja nikale bwana. Basi jamaa yetu ameamka hapo akamwambia kwamba vipi my queen? Akasema nimekumisi sana, nimekuwa nikifanya kazi zangu huko na kuwaza wewe tu. Jamaa akasema naona una wajaribu kuwafukuza security wangu kwa ajili ya wewe kuweza kupata muda na mimi. Akasema si unajua tena. Akasema by the way nimekumisi sana. Kwa hiyo vipi tunatoka out? Akasema ndio, tutoke zetu out na sisi tukale. Basi wakawa wametoka zao out. Na leo ni siku nyingine pia wamerejea nyumbani hapa. Jamaa yetu anafurahi sana kuwa na huyu Joy. Muone kutokea siku ya kwanza alimpenda. Basi akamwambia siku ya leo kwamba wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Joy akamwambia kwamba sikiliza, sijui nimshukuru Mungu kiasi gani kwa sababu umebadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Tokea nimekutana na wewe kila kitu kimekuwa kimebadilika. Namshukuru sana Tokwe kwa kuweza kuniunganisha na familia yako. Jamaa akasema kwamba wewe hujui tu mimi ninavyomshukuru dada yangu kuweza kuangusha ile kitambulisho chake. Kwa sababu wewe ndio umefanya kila kitu kibadilike kwenye maisha yangu. Yaani ulivyookota ile pochi yake na ukamrejeshea, basi maisha yangu pia yamebadilika hapo. Namshukuru kwa kuweza kuangusha ile pochi aisee. Basi wakawa wamefurahi sana hapo. Na huu ni ukweli kwamba kwenye maisha sometimes hautaki kujijaji sana kwa mambo ambayo umeyafanya. Maybe baadaye unaweza kuwa na maisha mazuri zaidi na bora kuliko yale ambayo ulikuwa unahisi unaweza ukayapata. Basi Joy maisha yake akawa ni mapya kabisa kwenye familia na alikuwa anapendwa kinoma, na huyu mshikaji wetu alimkubali kwa yote ambayo aliweza kuyafanya na alimsaidia kwa yote ambayo alihisi anaweza kumsaidia. Basi movie yetu kama imeishia hapa na walikuwa wanashukuriana wote hapo kwa kuweza kupatiana nafasi kwenye maisha. Movie ikawa imeishia hapa na Joy akamaliza kwa kusema kwamba usiwahi kukata tamaa kutokana na kitu ambacho umepitia. Kila siku kuna mwanzo mpya, unaweza uanza na maisha yako yakaendelea tena. Kwa hiyo never give up. Mimi naitwa Lil Siki na umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo? Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.